Linganishwa na yeye. Ndio maana anasema matendo yake si simulizi wala hadithi. Ni Mungu ambaye anatenda, hajawahi kushindwa. Aliokoa, alifufua na leo anaokoa, anafufua. Ndio maana tunaamini kwamba hakuna mwingine wa kuabudiwa. Haleluya. Jesus. Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, Bwana wewe ni mfalme. Weka mikono yako juu zaidi. Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Oh, umeketi mahali pa juu palipoinuka, Bwana wewe ni mfalme. Sema twakuabudu Bwana, wewe hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Bwana, Bwana umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe Bwana, wewe. Sikia kanisa pamoja na Kristo. Bwana twakuabudu Bwana, wewe hakuna kama wewe Bwana, wewe ni mfalme. Bwana umeketi Bwana mahali pa juu palipoinuka, Bwana wewe. Mara mwisho tena, Bwana, Bwana twakuabudu, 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 hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Yesu. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya jina lako, hatujakusanyika kwa ajili ya jina lingine. Bwana umeketi Bwana mahali pa juu palipoinuka, Bwana wewe twakuabudu jemadari wa vita, twaliamini jina lako Bwana, twaliamini jina lako Bwana. Uliyesema Bwana utakuja umeenda kutuandalia makao, twaliabudu jina lako Bwana. Tukiwa chini yako tunaamini hakuna aliye juu zaidi ya wewe Yesu. Tunaabudu utukufu wako Bwana, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Jehova. Wewe Bwana, wewe Bwana, hebu liadhimisha jina lake sasa. Ripondoraboseka.
Na ujumbe wa jumla ni kanisa lenye utukufu, kutoka kitabu cha Waefeso sura zile zote 6. Tutaangalia kanisa lenye utukufu. Sisi ni kanisa, ni familia ya Mungu, na hivyo tutaangalia juu ya kanisa lenye utukufu, ujumbe wa Paulo kwa kanisa la Waefeso, ambalo pia ni ujumbe wetu leo katika siku hizi 8 za semina. Kanisa lenye utukufu, kanisa lenye utukufu. Na niruhusu kutoa utangulizi kwamba kila mwanadamu anatafuta ubora, anatamani kufika kiwango cha kuridhika, anatamani kupata umaana. Maisha yetu mengi hayana maana.
Kwa hiyo mwanadamu anatafuta angalau akamate kitu ambacho kitampa maana katika maisha, kitampa hatma, abaki angalau ameacha alama hapa duniani. Lakini wanadamu wengi wanaweka juhudi zao zote, na wengi wao tunaona katika maisha yetu, maisha wakati fulani ya majirani na ndugu zetu, wengi huishia kupata sehemu tu ndogo ya kuridhika, wanapata sehemu tu ndogo ya hatima zao. Wengine wanakuwa wasomi sana, lakini ndoa imevurugika. Wengine wanakuwa matajiri wenye uwezo wa kifedha, lakini watoto wameharibika. Wengine wanakuwa na familia nzuri, lakini hawana maadili. Wameiba, wamejenga magorofa, lakini ni pesa za kuiba. Lakini huu sio mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ngoja tuangalie mpango wa Mungu kwetu ni nini. Kitabu pekee ambacho kinaongea habari ya mpango wa Mungu kwetu. Huo mpango ni upi? Tunawezaje kuufikia? Namna gani ya kufanya ili tufikie mpango huo? Ni kitabu cha Waefeso. Na Mungu ameweka pia siri nyingi hapo, namna ya kufikia viwango vyake vya ubora na hatma na kuridhika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ninachoamini nini? Tangu nilipookoka nimekuwa mtu ambaye nimemuuliza Mungu maswali kama Petro alivyomuuliza Mungu swali lile siku ile, akamwambia Bwana, tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akasema kila aliyeacha vyote atapata mara 100 duniani, alafu atapata na udhia. Wote tuseme udhia. Hiyo ndio hakuna mtu anapenda eti eh? Tunataka kupata mara 100 lakini udhia hatutaki, alafu na uzima wa milele. Mimi mtu hawezi kunidanganya. Naamini kwamba kanisa limekusudiwa kuwa la viwango, na kanisa la kweli haliwezi kuwa duni wakati wowote.
Amen.
Kama liko duni ni kwa sababu sisi tulio sehemu ya kanisa, yani viungo katika mwili wa Kristo, hatujajiachia kabisa kwa yeye aliyeanzisha kanisa ili tuwezeshwe kuwa na viwango.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naamini wachache wetu hapa mlikuwepo wakati kanisa hili likianza mwaka 2001. Ni miaka 22 sasa. Amina wapendwa.
Amina.
Kanisa alikuwa hivi, linatoka utukufu hadi utukufu katika maeneo yote. Hatukuwaga na drums za namna hiyo, hatukuwa na gitaa tatu, hatukuwa na drums za hivi.
Amen.
Maana hata hizi hapa na mimi nimezikuta hizi. Hizi mimi sikuziacha hizi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu wakijiachia kabisa kwa yeye alianzisha kanisa, lazima kanisa liwe na utukufu. Na ndio ujumbe wetu katika wiki hii.
Amen.
Naomba usikose, jitahidi sana kwamba uwepo. Na katika nyakati za mwisho, Hagai alitabiri kwamba kanisa litakuwa tukufu mwishoni kuliko lilivyokuwa awali. Kwa hiyo tuko wakati mzuri. Tuko wakati mzuri ambao kanisa linaweza kuwa tukufu. Kanisa linaweza kuwa la viwango. Kanisa linaweza kudhihirisha ubora wa kimungu. Sasa wakati mpango wa Mungu wa kanisa unaanza mwaka ule 30, kwa sababu Yesu aliahidi katika Mathayo 16:18 kwamba atalijenga kanisa na kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Wakati alipoahidi hivyo, mwaka ule 30 Roho Mtakatifu alishuka pale Yerusalemu. Na wakati kanisa linaanza, sio kwamba kanisa lilipoanza lilikuta hakuna mpango mwingine. Mpango wa kanisa na familia ya Mungu ndio mpango wa Mungu. Lakini lilikuta mpango hasa pale Efeso. Palikuwa na hekalu kubwa la Mungu anaitwa Artemi, na katika hekalu hilo kulikuwa na ukumbi ambao watu 25,000 wanaweza kukaa. Kwa hiyo likawa moja ya maajabu 7 ya dunia. Lakini pia katika wakati ule walikuwepo Wayahudi wachache walioendelea dini ya Kiyahudi bila kujali kwamba Mungu amekuja kuwa na mpango mpya wa familia ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa Kwa hiyo tunaona Mungu mpango wake umefika muda wake, lakini katikati ya mpango wa Mungu, unakuta mipango mingine, mpango wa dunia, mpango wa uovu, mpango wa shetani, mpango wa wanadamu. Hekalu la Mungu anaitwa Diana au Artemi, na hapo watu wanatoka miji mbalimbali. Kuna miungu zaidi ya 50 inauzwa, kuna taasisi ya fedha hapo, kuna mambo mazuri hapo. Ni moja ya maajabu saba ya dunia. Kwa hiyo Paulo anachukua kalamu, Roho Mtakatifu anamuongoza kulitia moyo kanisa kwamba haijalishi kwamba hawa wenzetu wana hekalu kubwa, wana hekalu ambalo watu wanakuja kulishangaa, watalii, lakini picha yenyewe ndio kama hiyo. Huo ni mchoro tu, unaona jinsi ambavyo lilivyokuwa kubwa, si unanielewa eh? Lakini kitu kimoja, mpango wa Mungu ni bora. Mpango wa Mungu haulinganishwi. Mpango wa Mungu ni kila kitu. Haijalishi mazingira yanayotuzingira, lakini mpango wa Mungu ni mzuri zaidi. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anaandika hii barua kuwatia moyo. Anatumia maneno mbalimbali yaliyokuwepo kwenye hilo hekalu. Maneno kama utukufu, hilo hekalu lilikuwa na utukufu. Maneno kama utajiri, nimesema kulikuwa na biashara ya visanamu, miungu zaidi ya 50 ilikuwa inauzwa, watalii walikuwa wanatoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo Paulo anatumia barua kuwatia moyo kanisa. Na mimi leo ni miaka mingi sasa sijaja nyumbani. Huyu ni baba yangu kwa wale ambao hawafahamu. Tumesafiri na baba huyu kwa mwongo mmoja, na Mungu amefanya mambo makubwa sana kwenye maisha yangu na maisha ya familia yetu na baba na mama yangu na wadogo zangu, kwa sababu mpango wa Mungu kwa ajili ya watu wake ni mpango wenye sifa na utukufu, kama watu wakijiachia na kujiruhusu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati Paulo anajaribu kueleza katika sura hizi 6, alieleza katika mtiririko ufuatao. Huu ni utangulizi naweka ili ujue kwamba nini tunakwenda kufanya. Jambo la kwanza kabisa, Paulo aliamua kutumia sentensi ambayo ni muhtasari wa kila kitu ambacho atakiongelea, na huo ni mstari wa 3 wa Efeso sura ya kwanza na mstari wa 3. Fungua Biblia yako ili tuweze kusoma. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Akaweka muhtasari kwamba baraka tulizobarikiwa ni zote katika ulimwengu wa roho. Akaanza kuzielezea hizo baraka. Kwa hiyo akaanza kuzielezea kwa namna ya kutumia utatu, kwamba baraka zetu tumebarikiwa na Baba, mstari wa 4 mpaka wa 6, tumebarikiwa na Mwana, mstari wa 7 mpaka 12, na tumebarikiwa na Roho Mtakatifu, mstari wa 13 na wa 14.
Amen.
Mstari wa 15 mpaka 23, Paulo anawaombea kanisa la Efeso waweze kuangaziwa, yani kutambua, kuelewa, kuona hayo mambo Mungu aliyowafanyia.
Amina.
Katika sura ya pili, Paulo akaamua kueleza mchakato wa jinsi, au maana yake hatua kwa hatua, jinsi Mungu alivyotufanyia hizo baraka za urithi wetu. Kwanza kabisa alitufungua, pili hiyo yote ya njano hapo tunayoiona, tulifunguliwa kutoka katika dhambi na mauti. Baadaye tukapatanishwa na Mungu pamoja na wengine. Tatu, tukaunganishwa kuwa familia moja. Kwa hiyo sura ya pili na ya tatu akaelezea namna gani Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni. Haleluya. Sura ya tatu akaeleza kusudi. Naomba tusome andiko hilo. Kwa nini Mungu anambariki mzee wetu Kitine, ananibariki mimi, amekubariki Joyce na mme wako, amembariki mzee Msola na mke wake. Kwa nini Mungu anabariki watu wake? Ili iwe nini? Mstari wa 10 sura ya 3 anaeleza kusudi. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho haziwezi kujua kusudi la Mungu bila kanisa. Kwa hiyo kanisa tunawadhihirishia wakuu katika anga, wakuu wa ulimwengu wa giza, wakuu katika ulimwengu wa roho, kwamba sisi tunadhihirisha hekima ya Mungu.
Amina.
Wote tuseme hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu.
Alafu anaisifia anasema iliyo ya namna nyingi. Kwenye Kiingereza wanasema manifold wisdom, multifaceted, multi-purpose. Hallelujah.
Amen.
Comprehensive wisdom. Hallelujah.
Amen.
Kazi yetu sisi ICC na Lugalo ni kudhihirisha hekima ya Mungu katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Baada ya hapo akafika kwenye sura ya 4 akaanza kueleza wajibu wetu. Akasema, jamani nyinyi wa Efeso songeni mbele, lakini ili muone utukufu muwe katika umoja. Ndio hiyo hapa anaeleza.
Amen.
Sura ya 4. Alafu katika umoja ninyi mna vipawa mbalimbali, hudumianeni ninyi kwa ninyi. Ni kama mimi hapa nimesimama kama mwalimu, kazi yangu ni kuwahudumia ninyi watakatifu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Tarehe 1 tutambariki mchungaji. Hiyo nayo ni njia ya kuhudumiana sisi kwa sisi. Wakati sisi wengine tuna mikataba ya kazi, tuna uhakika wa mshahara mwisho wa mwezi, tuna uhakika wa faida kwenye biashara. Baba hafugi similisi wala chochote. Haleluya. Yeye anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunamhudumia vya mwilini, yeye anatuhudumia vya rohoni.
Amen.
Baada ya kuhudumiana akasema tubadilike tuwe watakatifu, alafu ndoa zipone, waume wapende wake, wake wapende waume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulee watoto vizuri. Si kama tunaelewana?
Amina.
Hayo yote ndio tutakayokuwa tukiangalia katika wiki hii. Akishaeleza hivyo akaeleza habari ya kazi, akasema watumwa watiini bwana zenu. Sawa, mabwana msiwaonee, jamani, mpe mshahara binti wa watu.
Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Haya yote nao ni utakatifu.
Amina.
Unajua wewe unapompenda mume wako au unapomhudumia ile jioni anaporudi, hicho ni kiroho.
Amen.
Huo ni sehemu na mpango wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vijana wanaposubiri habari ya kupokea mke mwema au mume mwema kutoka kwa Bwana. Mwishoni kwenye sura ya 6 akasema, basi iweni hodari, haya mambo yote hayatakuwa rahisi, ni vita ya kiroho.
Amen.
Sasa jamani, vita ya kiroho inahitaji watu jasiri.
Amen.
Tusiye teketeke, tusiwe legelege, tukubali kuvipiga vita vizuri vya imani. Amina wapendwa, tujifunge viuno, tuingie kwenye maombi ya kufunga, tutamke kwa imani juu ya ahadi za Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya. Vyote hivyo ni vita ya kiroho.
Amen.
Kwa haya yote ndiyo muhtasari wa yale ambayo Paulo aliongea katika kitabu cha Waefeso akijaribu kueleza juu ya utukufu wa kanisa. Kwa hiyo leo tutaanza, lakini kabla ya hapo kuna sala mbili ndani ya hii barua. Sala ya kwanza na ya pili zote zinaelezea siri ya namna ya kufikia mpango wa Mungu kwa ajili ya familia yake, kwamba sisi kama ICC tutafikiaje mapenzi ya Mungu. Kwanza kabisa lazima tuangaziwe siku zote, tukae katika maarifa na ufunuo wa Mungu, tujue Mungu amekusudia nini. Kwa hiyo anaomba sala hii katika mstari wa 15 mpaka wa 23. Alafu anaomba sala nyingine sura ya 3. Anasema mnaweza kutoshelezwa, sio tu kujua, bali kufikia, kuexperience, yani kuishi yale ambayo Mungu ameyakusudia. Haleluya. Na anaeleza pale siri ya namna gani ya kufika huko.
Amen.
Kwa sisi tutaangalia hiyo sala ya pili. Leo tunaanza siku yetu ya kwanza ya semina. Kwa hiyo kama ulikuwa ukielewi kitabu cha Waefeso kwa ujumla, angalau umepata pia picha. Amina wapendwa, eh?
Amen.
Sura ya kwanza urithi wetu, sura ya pili namna tulivyorithishwa, sura ya tatu kusudi letu sisi, kwa sababu gani Mungu anaturithisha, sura ya 4 na ya 5 na ya 6 wajibu wetu, kuanzia umoja mpaka vita ya kiroho. Mgeukie mwenzako, mshike bega, mwambie pambana. Mwambie mwenzako pambana. Watu wengi wanasema wokovu ni mserereko.
Sijui ni tambarare. Ni tambarare kama unapigana. Amina wapendwa, eh?
Amen.
Hakuna tambarare kwa mtu ambaye amebweteka. Haleluya.
Amen.
Sasa leo somo letu katika ujumbe wa ujumla ambao nimesema kanisa lenye utukufu, ndio ambacho tunajifunza. Nimeanza siku ya kwanza, angaziwa juu ya urithi wetu. Haleluya. Natamani uangaziwe mchana wa leo juu ya urithi wetu. Kwa hiyo nifuatishe vizuri, maana nitatumia muda wangu vizuri ili tuweze kwenda tukale pia na pilau. Haleluya.
Amen.
Ehe, leo ni siku ya pilau au wali wa maua maua, si ndio eh? Ehe, au ugali pia kama unapenda dona, unaweza kupika ugali wako mzuri. Lakini nataka leo tuangaziwe juu ya urithi wetu. Naomba niulize maswali machache juu ya urithi ili tupate kutafakari. Na naomba mnijibu ndio au hapana. Urithi ni juhudi yako au juhudi ya wazazi? Wote naomba tujibu. Urithi tunajipatia wenyewe au wazazi wanatupatia? Jamani, urithi ni mzuri, unasaidia au hausaidii? Wewe bwana, kama umepata kanyumba badala ya kupanga, si una save ka fedha hapo, sio? Ungeweza kupanga lakini baba anakupa nyumba, sio? Au kama baba anakupa usafiri, si ndio? Kwa hiyo sisi watu wa Mungu pia tunao urithi ambao Yesu ametupa, Baba wa mbinguni ametupa, ambao leo natamani tuufahamu.
Amen.
Na huo urithi unapatikana katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 23.
Amen.
Waefeso sura ya kwanza ndio hapo tutakaa sasa hapo kwenye ile nyekundu. Haya mengine yote ambayo nilikuwa naongelea, umoja, kuhudumiana, utakatifu, sijui vita ya kiroho, hayo tutaenda kuangalia katika siku zijazo. Leo tunaanza na kujua urithi tulionao. Na huu urithi lazima tuangaziwe. Na urithi huu umegawanyika katika makundi makubwa matatu. Baba ameturithisha, Mwana ameturithisha na Roho ameturithisha. Tusome maandiko alafu baadaye nitakupa nafasi ya kuangalia kile ambacho Mungu amekusudia na unaweza kuandika. Hem, tusome pale maandiko wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Hii ni utangulizi wa jumla nimesema, ambao unatuambia yale ambayo Mungu ametubarikia. Namba 1, atukuzwe, mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo hizo ni baraka zote, tumebarikiwa baraka zote. Shike mwenzako mwambie umebarikiwa baraka zote. Sasa mwambie hivi, umebarikiwa na Baba. Baraka za Baba, mstari wa 4 mpaka wa 6. Kama vile alivyotuchagua. Baba ametuchagua. Wewe sio wa bahati mbaya, wewe ni chaguo la Baba. Haleluya! Haijalishi unachopitia, haijalishi unakotokea, haijalishi hali ulionayo, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, nimekuja kukutia moyo ICC, kukuambia kama Paulo alivyoambia Waefeso, umechaguliwa na Baba.
Amina.
Ni raha iliyoje kuchaguliwa na Baba.
Amina.
Jambo la pili, tulichaguliwa katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hilo ni jambo la pili linalotuonyesha jinsi tulivyochaguliwa. Yaani wapendwa, mimi sio bahati mbaya, wewe sio bahati mbaya, ulikusudiwa tangu awali.
Amina.
Mshike mwenzako mwambie ulikusudiwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Kwa tumechaguliwa, alafu tumechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Jambo la tatu, tumechaguliwa ili tuwe wanawe, ili tuwe wanawe. Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Jambo lile lile nimekwambia wewe sio bahati mbaya, ili tufanywe wanawe. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, mwana ICC.
Amina.
Inawezekana unaumwa, lakini ni mwana wa Mungu. Inawezekana umedhulumiwa, lakini ni mwana wa Mungu.
Amewakusudia muwe wana.
Amina.
Raha sana kuwa mwana
Amen.
kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Mstari wa 6 anasema, na usifiwe utukufu wa neema yake.
Amina.
Ameachilia neema. Unajua watu wengi wanafikiri neema ni ya Yesu tu. Hapana, kumbe aliyeachilia neema ili sisi tuokolewe ni Baba. Ameachilia neema ili uokolewe, haleluya, ili ufanyike kuwa mwana.
Amina.
Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo Baba ametufanyia. Kwanza alituchagua. Pili, alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maanake sisi sio bahati mbaya. Jambo la tatu, ametuchagua tuwe wanawe. Yaani najisikia vizuri mimi Mkuria wa Nyerere Tarime kule kanda maalum, kanda maalum, kanda maalum.
Amen. Amen.
Na mimi ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Si ndio maana namfurahia mbena wangu, kwa sababu mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mkuria uliwahi kumuona wapi ana ndoa inayoeleweka wewe? Ni ngumu kabisa. Ngumu kabisa. Wale watu ni tough, ni wakorofi. Mimi nikikaa nyumbani kule kwetu Serengeti, ukikaa pale nje ukiwa umekaa pale unahesabu, utaona kama sio baskeli ya tatu, utaona damu inavuja kwenye sikio. Mwanamke huyo amepata salamu kutoka kwa mume, sikio limetoka, pua inaning'inia hivi. Acha kabisa. Tunamhitaji Yesu na sisi ndio maana tunafurahia.
Amina.
Haya, mwana Yesu Kristo ametufanyia nini? Mstari wa 7 mpaka wa 12. Yesu ametufanyia nini? Mstari wa 7 mpaka wa 12. Tusome pale. Kwanza kabisa, katika yeye huyo ambaye ni Yesu, kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Ukombozi ni hali ya kununuliwa tena kutoka kwenye utumwa. Sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini Yesu akalipa gharama, damu yake ikamwagika, tukanunuliwa kwa pekee. Haleluya! Tukasamehewa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake, naye alitulizidishia hiyo katika hekima yote.
Amina.
Kwa hiyo kumbe Yesu ndio aliyetupa hekima. Mwambie mwenzako umepewa hekima.
Umepewa hekima.
Yaani seraha hekima.
Amen. Amina.
Vijana, mtu una mchumba. Sasa mchumba atakuja kuwa mke na mtaishi naye miaka 50. Sasa haraka ya wapi? Huku ni kukosa hekima.
Amen.
Wewe mtu utakaa naye miaka 50, kumkumbatia utamkumbatia tu miaka 50, hata ukitaka mwache kazi kabisa na shughuli zote.
Amen.
Yaani nyinyi muwe na honeymoon ya miaka 50. Hakuna mtu atakayewakataza kama mnazo hela.
Amen.
Msitusumbue tu kuwaletea maharage ya kula. Sasa unakuta kijana ana haraka, mara tuwakutane bichi. Wewe bichi, mtazimaliza bichi nyinyi? Duniani hapa kuna bichi nyingi. Kuna Coco bichi, kuna Matema bichi ya ziwa Jasa, kuna bichi ya Tanganyika tena ni nzuri kweli kweli kama hujawahi kufika kwa taarifa yako. Kuna hoteli ya mzungu kule. Acha ushamba wewe.
Amen.
Yesu anatupa hekima.
Amina.
Mwambie mwenzako utakuwa na akili katika mambo yote.
Bwana hakika.
Yeah, kwa sababu una Yesu. Una haraka. Una haraka na mchumba, unaambia mama tulia.
Amen. Amen.
Nikisha kuoa, yaani nakwambia bichi. Yaani hata kama tutakuwa tunalala bichi kabisa na nyumbani haturudi. Bichi.
Amen.
Sasa wasio na Yesu hawana hekima, wana papara, wana haraka, mwisho wanavuruga, baadaye wanaachana, wanaumizana moyo. Wewe, hekima ni kama hizo, sio tu za kiroho. Haya, Roho Mtakatifu ametufanyia nini?
Amen.
Mstari wa 13 na wa 14. Nanyi pia katika huo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri. Haleluya!
Amen.
Na Roho yule, Roho anatutia muhuri. Enzi za zamani muhuri uliwakilisha uhalisia au uthibitisho wa kitu, kwamba kama kitu ni original kitakuwa na muhuri, kama kitu kweli ni kizuri kitakuwa na muhuri.
Wote tunajua ambao tumekaa karibu na mechinjio, tunajua kwamba nyama hupigwa muhuri kuonyesha kwamba hii imepitishwa, hii imekubalika. Lakini pili, muhuri ulikuwa unawakilisha kumilikiwa. Mungu anatumiliki baada ya kutukomboa na kutununua. Roho Mtakatifu anatuambia ninyi ni mali ya Mungu. Haleluya. Na mstari wa 14 anaongea habari ya arabuni, muonjo.
Amina.
Yaani kuna mambo ya milele, jasho hakuna, hakuna machozi, hakuna mateso huko mbinguni.
Amina.
Sasa Roho akija anakuonyesha kidogo kidogo wa yale utakayopata milele.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hizo ndio baraka.
Amina.
Mwambie mwenzako umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Kwa hiyo kama unaandika, la kwanza kabisa la ambalo tunajifunza yote, somo linasema angaziwa juu ya urithi wetu. Haleluya. Bwana kuangaze mwanamke. Mchana wa leo ni wa mchana wa nuru.
Amina.
Yesu amefanyika mwili, amekaa kwetu, ameachilia nuru ya ufalme wake, hekima yake imetufunika na maarifa.
Amen. Amina. Amen.
Leo hii uangaziwe, ujue urithi wako ili utembee katika huo.
Amen.
La kwanza kabisa tulipata kwenye mstari wa 3, Biblia inatuambia umebarikiwa kabisa kabisa.
Amina. Amina.
Umebarikiwa katika utimilifu. Hakuna baraka ambayo hujabarikiwa.
Amen.
Jambo la pili ni upaji wa utatu. Yaani baraka uliobarikiwa ni baraka toka katika utatu mtakatifu. Mungu amehusika katika ukamilifu wake. Jambo la kwanza, ulishapangiwa mapema. Yaani urithi ulishapangwa mapema, urithishwe wewe, na ni wa uhakika kwa sababu Yesu anahusika kwa kutununua. Ni wa uhakika kwa sababu Roho anatuweka muhuri kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya, na kutuonjesha. Kwa jambo la kwanza, tumebarikiwa katika ukamilifu.
Amen.
Mwambie mwenzako umebarikiwa kabisa kabisa.
Umebarikiwa kabisa kabisa.
Alafu mwambie umebarikiwa na Baba, Mwana na Roho.
Umebarikiwa na Baba na Mwana.
Na jambo hili ni uhakika, na jambo hili ni jambo lilishapangwa. Napenda hii kukutia moyo, wewe sio wa bahati mbaya. Haleluya.
Amen.
Mwisho, jambo la muhimu, mstari wa 15 mpaka 23. Ili jambo la kujua kile ambacho tumerithishwa linahitaji kuangaziwa. Mwambie mwenzako unahitaji kuangaziwa.
Taji kuangaziwa.
Yaani kuambiwa, kuelekezwa na Mungu. Mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana akupe neema ya kumjua yeye.
Amen.
Bwana afungue macho ya mioyo yako kila wakati, ujae ufahamu wa kile Bwana alichokufanyia.
Amen. Amina.
Uone waziwazi yale Mungu aliyokufanyia.
Amen.
Unajua tunapokuwa kwenye shida wakati fulani, tukikumbuka yale Baba aliyotufanyia, tunasema Baba asante.
Amen. Amen. Amina.
Tunapoanza kusema Baba asante, Roho anashuka na tuuisha mizigo yetu.
Amen. Amina.
Baba anaibeba, Yesu anaichukua.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Macho ya mioyo yako yatiwe nuru. Baada ya kueleza hilo, akaeleza mamlaka ya Yesu.
Amen.
Yesu ni mkuu wapendwa, anayetupa haya.
Amina. Amen.
Yesu ni mkuu.
Amina.
Anasema mstari wa 16, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminie jinsi ulivyo. Uko ubora wa ukuu ndani yako, uko ubora wa ukuu ndani yako, wa uweza wake ndani yako, kwa kadiri ya wokovu wetu sisi sio kibogoyo.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Wokovu wetu sisi sio lele, yani kwamba wokovu usio na nguvu. Wokovu wetu ni wa nguvu.
Amina.
Nikikumbuka tangu nilipookoka na safari ambayo Mungu amenisafirisha, kweli wokovu wetu umejaa nguvu. Yale yaliyokuwa yananishinda zamani nikaanza kuyashinda.
Amina.
Ndio maana Paulo anasema kwenye sura ya 6, iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amen. Amina.
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, tena tutaiona muda si mrefu, aliyotenda katika Kristo alipomfufua.
Amen. Amina. Amina.
Sema ufufuko, sema ufufuko.
Ufufuko. Ufufuko.
Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yesu anayo mamlaka juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka, mashetani yasikutishe, na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu.
Amen. Amina. Amen.
Usiogope wewe, bali katika na ule ujao pia.
Amina.
Akavitia vitu vyote vyote.
Amen.
Mambo sio ya laana, Sijui mikosi, sijui nini, chini ya miguu ya Yesu.
Amina.
Vyote viko chini ya miguu ya Yesu.
Amina.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake.
Amina.
Sisi tuna raha sisi, kichwa chetu ni Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Amina.
Kwa hiyo katika wiki ijayo, sasa kesho, tutaanza kuangalia sehemu inayofuata ambayo sehemu hiyo inaitwa utoshelezwe katika nafasi yetu. Lazima ufike mahali utoshelezwe. Hapo nyuma tulikuwa tunaangalia kuangaziwa juu ya urithi wetu, lakini sasa unatakiwa ufike kwenye viwango utoshelezwe. Kwa hiyo hii itakuwepo kesho, tutaendelea siku ya pili Jumatatu. Lakini sasa ni kuombe kwamba tuweze kumwabudu Mungu. Praise and worship mje hapa, alafu tumuombe Mungu. Naomba dakika 22 ya saa 6, tumwabudu Mungu kwa ufupi sana.
Amina.
Lakini wimbo mtakaoimba naomba uwe unahusu mamlaka ya Kristo Yesu kutuwezesha sisi kuweza kufika kwenye utukufu. Wimbo utakaoimbwa umuinue Yesu na mamlaka yake. Nataka mchana wa leo tumuombe Mungu, tumwamini Yesu kwa uweza wake.
Amina. Amina.
Yuko juu ya usultani, usiogope mambo ya maroho za ukoo, sijui mapepo, sijui majini, vinyamkera.
Amen.
Yeye yuko juu ya vyote.
Amina.
Usiogope laana wala mikosi wala balaa, wala usitaki kujua nani ni mchawi kwenye maisha yako, hata kumjua haitasaidia.
Amen.
Sana sana wabariki wanaokulaani, sana sana waombee wanaokufanyia mabaya, sana sana watakie mema wale ambao wamekusudia mabaya.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Naomba tuimbe kwa kumaanisha, tumwabudu Bwana mchana wa leo. Inawezekana ile chorus inaweza kufaa, kwa sababu naamini kwamba inasema juu ya Mungu ambaye yuko juu ya miungu. Inaweza kufaa ile ya Epafrodito inaweza kufaa. Tumwabudu Bwana. Natamani Christmas ya leo kabla hujaondoka uvikwe nguvu na uwezesho, uwike juu ya malezi ya watoto, uwike juu ya maisha yako binafsi, uwike juu ya ndoa yako, uwike juu ya kila jambo ambalo liko kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Tumwabudu Bwana dakika hizi chache, na kila mmoja akamwite Bwana baada ya maneno machache ambayo ya kuabudu.
Twakuinua,